La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Ni hali nzito sana siku hiyo, ni mazingira magumu sana binadamu atakayokuwa nayo siku hiyo, lakini malipo yoyote watu watakayolipwa siku hiyo, Allah anasema jazaan wifaqa, ni malipo yanayoendana na matendo yao wenyewe, kwa sababu risala ishaachwa na mjumbe kishafika na kila kitu kiko wazi. Tarakana nabiyu ala mahajjati albaydai lailuha kanahariha, ametuacha kama jua la mchana linawaka, kila kitu kiko open. La yazighu anha illa halik, kila kitu kiko wazi. Lakini nataka leo tusome kitu kimoja muhimu sana. Malipo mengi utakwenda kuona athari yake, au malipo yake utakwenda kuyasubiria na kuyaona kesho akhira, katika kisimamo kama hicho. Mengi katika maasi na machafu, matendo, utachungwa chungwa wewe utakwenda kuyaona kesho. Ndio maana sisi Waswahili wa mtu kama akikukwaza sana unamwambia tutakwenda kuonana chini ya mkunazi, si tunaambiana hivyo? Yani unajua huko ndo mwisho wa stories, malipo yote mwisho wake huko. Huko ndiko tutakwenda kulipwa, tunasubiriwa huko. Akalipwe mema aliyefanya mema, akalipwe maovu aliyotenda maovu. Huwa tunajua hivyo na ndivyo ilivyo. Lakini nataka nikuambie leo, kijana, mzee, mama, mume, mke, kwamba madhambi haya malipo yake hayasubiri kesho akhera. Yapo madhambi ukiyafanya utalipwa hapa hapa. Sehemu ya makosa hayo utawekewa akiba, utakwenda kuyakuta huko unakokwenda, lakini utaanzia hapa hapa kuanza kupewa mshahara wako. Vitu viwili, albaghyu, ulama alhadith na shurah wanasema maana adh-dhulm, dhulma, wa qati'atu rahim. Ya pili kukata koo arhamu wako. Unawajua arhamu wako vizuri? Arhamu ni akina nani? Kila mtu, kwa hizi ni hesabu za haraka, kila mtu ambaye huwezi kumuoa wewe wala hawezi kukuoa kama ni mwanamke, hawa haraka haraka ndo arhamu wako. Baba anaweza kukuoa wewe binti, wewe kijana unaweza kumuoa mama yako, shangazi yako, halo yako. Hawa ndo arhamu wako, wakiongozwa na wazee wako wawili. Kwa hiyo kila yule ambaye haikuwa sawa kwako na ni haramu kuwaoa, hawa ni arhamu wako. Ukija ukiwakata hawa, utaingia katika hali. Kuna watu huwa wanafikiria tu, mimi maadamu mimi na mama yangu tunaelewana, mpumbavu mwingine yoyote asiniulize jambo. Na huyo anayemuita mpumbavu ni halo yake, ni shangazi yake, ni mjomba wake, ni ammi yake, hao wote ulul arham. Mimi huyu mwanamke tu, anamwona huyu mwanamke tu aliyenizaa, basi nitamheshimu yeye peke yake, mwingine anishughulishi mimi. Hao wasiomshughulisha ni ulul arham.